Asante Mheshimiwa Mbunge, mimi nikushukuru kwa kupata nafasi ya kuja kutusikiliza. Kweli kero za wafanyabiashara tumekuwa tukizisikia mara nyingi kila walipowasilisha. Mimi nadhani swala hili la kodi, mimi naona kwamba pengine sio la mtu moja moja, ni swala sera ya kitaifa hii, mliangalie Mheshimiwa Mbunge. Swala la kumwambia mtu, mimi ningeomba kama ningetoa ushauri tu kwamba pengine kwa kuwa vyango vya mapato, yani vyango vya mizigo ambayo inaingia ndani ya nchi vinajulikana, pengine serikali mfuatilie kule wafanyabiashara wanakonunua, vinapoingia tu bandarini vitozwe kodi ya serikali yote pale pale, ili wafanyabiashara huku wanakokuja waje walipe tu kodi ile ya kawaida, badala ya kumwambia mfanyabiashara anatozwa kodi, atozwe na kodi. Sasa unakuta kitu kimoja, mtu alinunua mtu Dubai, akaja mtu wa Kariakoo na yeye akanunua, akaja mtu wa Tunduma akanunua, wote huko serikali wanataka pato. Hicho kitu hakiwezi kuuzika, Mheshimiwa Mbunge. Ombi langu kama ingewezekana, serikali mchukue kodi vitu vinapoingia bandarini, ndio vati zote zichajiwe pale.
Nafikiri mimi nitajikita kwenye ushauri. Alichozungumza mjumbe aliyetoka kukaa ni kero kubwa sana kwenye halmashauri ya mji wetu, Mheshimiwa Mbunge. Hiyo kitu inayoitwa hoteli levy ni tatizo kwa viongozi wetu wa halmashauri. Nilitamani sana ungekuwepo hapa ili angalau tunapowapiga virungu wawe wanasikia. Bahati mbaya umewatuma watu wa chini chini, lakini tunaozozana nao hawako hapa. Ni kweli kuna hiyo sheria ambayo mheshimiwa hauwezi kuiondoa, lazima ukaiondoe bungeni. Imekuwa ni tatizo sana. Bahati nzuri kwamba wengine tunazunguka maeneo mengi kwenye nchi hii, hatujaiona hiyo changamoto maeneo mengine. Ni sheria ya nchi kwamba kitanda kimoja wachukua 10%, lakini namna gani wanakusanya, hapo ndio penye changamoto. Namna gani wanaichukua hiyo pesa ndio penye tatizo. Wanatoka usiku na mapolisi wanakwenda kugonga mageti, utafikiri mtu ameiba. Hiyo kitu jamani, hii nchi ni yetu wote, hakuna mtu anayekataa kulipa kodi. Kama mlivyosema kiongozi, huwezi kushindana na serikali. Kodi lazima tulipe na tutaendelea kulipa, lakini mazingira.
Kwa sababu serikali kama serikali yenyewe haitoi mikopo moja kwa moja, isipokuwa serikali kama serikali tunachukua kodi kwa wananchi ili tuweze kuendesha nchi. Yaani tunachukua kodi ili tulipe mishahara, tunachukua kodi ili tulete miradi ya maendeleo, tunachukua kodi ili kulipa deni la taifa. Lakini kodi hiyo tunayotaka kuichukua kwa wafanyabiashara ni kodi ambayo hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisema mara kwa mara, tunasema tunataka kodi yenye haki, kodi ambayo haiumizi watu. Sasa kuna uwezekano huku chini wale watu ambao wameajiriwa na serikali wakawa wana changamoto zao binafsi, yaani mtu mmoja mmoja, yaani haiwezekani mtu mmoja mmoja hawezi kuwa sababu ya serikali nzima ikawa mbovu. Sasa huyu mtu mmoja mmoja anapotokea, ndio mimi na nyinyi tunazungumza, tunakubaliana bwana, kwa kweli Mr. T anatukwaza, lakini huwezi kusema matatizo ya Mr. T basi ndio yakawa sababu ya serikali yetu yote ikaonekana ni mbovu. Haya ni ya kwake. Ndio maana akitoka Mr. T anaweza kuja mtu mwingine mzuri, tukasema kwa kweli amekuja Kitojo, Kitojo ni mtu mzuri sana na anatusaidia. Sijui kama umenielewa. Na mentality ya binadamu ndivyo ambavyo imekuwa ikibadilika. Wakati mwingine inatokea unamtoa Mr. T alikuwa mbaya, anakuja Kitojo anakuwa mbaya zaidi, anakuja Ruila anakuwa mbaya mara tatu zaidi. Wakati mwingine inatokea, lakini bado hata kama una watu watatu walioongozana wamekuwa wabaya, sio sababu ya taasisi kuonekana mbaya, ni hulka na tabia za mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa amepewa mamlaka katika sehemu ile kutimiza wajibu wake.